Glory. Mama akanitumia ujumbe akaniambia mwambie Glory sio vichomi aje kanisani, lakini nilikuwa nabanwa sana. Nikajitahidi mchana ile nikaja ibadani kwenye semina. Baada ya semina nikaendelea kufundishwa, nikawa nazidi kujisikia vibaya, najisikia vibaya, nasikia mahali pumzi ikakata, nikawa naemea hapa kwenye kifua tu, yaani nasikia vibaya, siwezi kuhema, ni machozi tu yananitoka, yaani nasikia moyo kama unachomoka. Ni baada ya maombi namshukuru Mungu, nilifunguliwa sana na nilipokea uponyaji pale pale, niliondoka hapa ni mzima. Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Nani alishabana vichomi? Nani alishabana vichomi? Wakati tunamfungua mlisikia nini? Walisema wamemtumia nini? Wamemtumia nini? Jini. Na walikuwa wamejua kufika saa ngapi afe? Saa 3. Yaani ikifika saa 3 biashara imeisha. Alo. Mwambie jirani yako, sitakufa kizembe.
Sitakufa kizembe.
Kataa kufa kizembe.
Nakataa kufa kizembe.
Katika jina la Yesu.
Unarudisha mara ngapi?
Mara 7.
Mwambie jirani yako, kaa tayari. Sifa na utukufu.
Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu, shujaa wa msalaba.
Lakini kaa sana na Mungu. Kule mbele kule ninaona kuna hataki kubwa sana juu yako. Mpende sana Mungu na kaa kama binti Fanueli alivyokuwa anakaa kwenye madhabahu, kuwa muombaji. Umesikia? Kuna vitu nyingine ambayo nitakuombea tukifika kwenye miracle nitakuombea. Mungu akubariki.